Karibu mpenzi mtazamaji, na shukran kwa kuienzi taarifa ya KTN leo wikendi. Shughuli ya ubomoaji wa jengo la Airgate linalojulikana kama Taj Mall ilianza mapema hii leo, huku maafisa wa polisi wamekuwa na kibarua kigumu cha kuwagawanya ama kuwatawanya raia waliofika katika eneo hilo ili kutazama shughuli ya ubomoaji. Aidha, maafisa hao wamelazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya watu waliojaribu kupora mali.
These are the old documents you can see. I want to hand over to DCI. Ndio atafute hii watu ile amepatia me all the approvals and either charge them or people who have demolished, because one person or one authority, I would say, is wrong to demolish this mall, or people who have given me purportedly say they on the road reserve. Okay? So, and good thing with the land issues, they're all documented, starting from the title, starting from the change of user, starting from the approval. Drawings were approved 7 times. So they're all there.
Initially, we had said we were not moving, and actually we never moved. Our offices are still down there. The supermarket is still here. You see, the government has decided to demolish. We had given them an option of giving it like a Huduma Center, a college, a school or something. But they have made a decision, so there's nothing else we can do.
Serikali haijafanya jambo ambalo ni nzuri sana, kwa sababu mwenye nyumba alisema kwamba anaweza toa hii nyumba iwe soko ama iwe shule, na sana sana hapa Embakasi South hatuna shule ya sekondari ya serikali. Kama hii nyumba ingepeanwa kwa serikali, kwa wananchi, na iwekwe secondary school. Hatuna secondary school ya serikali hapa isipokuwa Embakasi Girls peke yake. Hata ingekuwa kitu ya muhimu sana.
Ile kitu imenikasirisha ni sielewi kwa nini kila kitu lazima, hakuna utaratibu. Unaenda kwa ofisi, unaenda unaambiwa hapa iko ni genuine, unapewa barua, unajenga, ama kuna ule mtu anahusika kusimamia nyumba ikianza chini, alafu after miaka kidogo ati hapo si kwako, ulijenga mahali mbaya. Ukinunua shamba Kenya, unaambiwa ati hiyo ulinunua si ukweli. Ni lini tutakuwa tunafuata?